Ukipita huko mtandaoni utakutana na mjadala mkubwa sana ambao umeibuliwa na Wakazi, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakicriticize yeye, haangalii nini kinaendelea, haangalii ni nani, lakini kama kuna kosa limetokea lolote au popote pale kuna mambo hayajaenda sawa, Wakazi amekuwa ni mtu wa kukosoa tu. Sasa Wakazi amekuja na hili la kukosewa kwa hizi title za shows ya Diamond ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 12 pale Ramada, lakini pia show ya Harmonize ambayo itafanyika tarehe 25 Warehouse. Wakazi anasema umakini na uhakika bado ni changamoto sana kwetu, hasa kwa wasanii wakubwa. Nimeona interview ya Harmonize wameandika warehouse badala ya warehouse, yani wameweka WERE house badala ya WAR house. So na kwa Zuchu na Diamond wameandika cheers badala ya cheers. So hiki ndicho ambacho Wakazi amekikosoa kuhusiana na show hizi mbili, ambayo moja itafanyika siku ya Christmas, lakini nyingine itafanyika usiku wa kuamkia mwaka mpya 2023. So Wakazi anasema Diamond amekosea kwenye Kiingereza, lakini pia Harmonize wakati anafanyiwa interview ya promotion ya show yake, huyu alikuwa na edit, alikosea kuandika warehouse akaandika warehouse. Sasa hiki ndicho ambacho amekizungumza Wakazi. Wewe una maoni gani pia juu ya hili la Wakazi kuhusiana na show hizi mbili? Drop your comment, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, Magic Builders International pamoja na Wasafi Bet.